Na title, sio kila mwanamke anafaa kukushika wewe kama mwanaume.
Mm.
Sio, unanielewa?
Sawa sawa.
Sio kila kichwa cha habari kizito sana.
Kichwa cha habari kizito. Mm. Mm.
Sio kila mwanamke anafaa kukushika wewe mwanaume.
Mm. Wewe mwanaume.
Maana yake kwa haraka haraka, tambua thamani yako wewe kama mwanaume.
Mm. Mm.
Jifiche. Haya mambo ya kujificha ficha tunaambiwaga sisi tu wanawake. Sasa mimi usikubali sijui nini.
Mwanamke usikubali kujinini, lakini hata wanaume wanaambiwa tu, sema tu ni vile wameamua tu kunini, hawajaamua kufanya promotion.
Wamekaza mafuvu kama unavyosema. Oh yeah, oh yeah.
Mm.
Kwa hiyo jamani nikasema hii kitu leo tuisikilize na ukae kwa utu na utulivu.
Naam. Na utulivu.
Ehe.
Jifunze kufunga hiyo zipu. Sio kila mikono ya mwanamke inastahili kushika maungio yako bro. Jifunze kufunga zipu mwanangu, kuwa na ukiasi, kuwa na standard, kuwa na viwango. Wewe sio wa kila mwanamke mwanangu. Kuwa na mipaka ya mwili wako, kuwa na nidhamu ya mwili wako brother. Sikia, sio kila mkono wa mwanamke unastahili kushika hela yako bro. Sio kila mkono wa mwanamke unastahili kupokea jasho lako. Usichojua sote wanaochukua hizi hela zetu mwanangu anaenda kuziongelea baraka. Iko mikono mingine bro ina laana. Unatoa tu hela unampa binti ambaye hujui baada ya hapo anaenda kuiongelea maneno gani. Sio kila mwanamke ambaye umempa hela baada ya kukupa tendo la ndoa ile hela baadaye anaenda kuiongelea mazuri. Wengine hawakupi tendo la ndoa sababu wanapenda brother. Wanakupa tendo la ndoa sababu nyuma ya maisha yao kuna shida nzito. To the moment unafanya naye ule ujinga anakuwa kwenye manunguniko. Unaamka kesho yake madili yaendi, unaamka kesho yake mishemishe zikae. Unaniuliza hela yangu mtu anatumiaje kuzuia baraka zangu? Sikia mwanangu, hela yako ni zao la jasho lako. Kuna watu ambao kabla tujaingia kwenye mitikasi ya kutafuta hela tunapiga goti kumwomba Mungu. Kumbe swala la kupata ni swala la imani, na kama ni swala la imani ni swala linalohusisha roho yangu na jasho langu brother. Kama natumia jasho langu kutafuta, kama natumia maombi kupata hiyo hela na Mungu anajibu. Kumbe hivyo hivyo kuna mtu anaweza akachukua hela yangu akatumia imani yake na akatumia maombi yake akanizuia mimi kupata hela bro. Hicho 15,000 unachokipata kwa siku bado hujamtumia mama nyumbani. Nyuma una msururu wa wadogo zako watatu nao hawajakuomba hela. Bado kumekusanya kundi la wanawake wa kutosha. Hatutafanikiwa wanangu kama tutakuwa hatuna ukiasi. Hatutafanikiwa kama tutashindwa kuzielewa nyakati. Sikia, tupo kwenye muda ambao inabidi tuhifadhi wanangu. Tupo kwenye muda ambao inabidi tujifunze uwekezaji. Pambano letu ni gumu sana wazee. Yaani pambano letu na utumiaji wetu ni vitu viwili tofauti. Ukiona jasho tunalovuja wanaume katika kupambana, utegemei kama ndo sisi tunaweza kutumia hela katika kufanya upuuzi. Wazee, pambano letu linahitaji nidhamu ya fedha, lakini zaidi linahitaji ibada. Sitaacha kuwakumbusha hilo. Pambano letu mwanangu linahitaji kuwa karibu na Mungu. Pambano letu linahitaji tuwe na misuli ya kiroho bro. Tupo kwenye dunia ambayo ina ushindani mwingi. Sikia, ni wewe tu jengea kwenye imani za kishirikina katika ofisi yako bro. Ni wewe katika hizo frame za maduka hujaroga, lakini wenzako huko nyuma brother wamejizindika, wamejitosheleza, wana miungu yao, wana waganga wao ambao hawalali. Wewe uko empty, upo kawaida. Hivi unadhani utafanikiwa mbele ya kundi la watu? Unamhitaji Mungu kushinda unavyodhani. Shida yako unaishi kikawaida, unavyodhani unaingiza 15,000 kwa siku ndio inabidi uingize. Hamna, behind you brother, kuna watu wameweka mageti, watu wamekuwekea mikuta. Rudi nyumba ya ibada, piga goti, anza na Mungu brother. Hivi vihela tunavyovipata vyenyewe hata kwenye kuwekeza havitoshei, hata kusema tu wenyewe tujipendezesha havitoshei. Basi tuwe na nidhamu navyo hata kidogo wazee. Sisi tunajionea huruma, tunalionea huruma jasho letu. Tazama wanaume leo tunakufa mapema kichizi, tunawacha wanawake wajane. Zote utakuja kugundua ni nguvu tunazozimaliza katika utafutaji. Utakuja kugundua chanzo si kufa sababu kuna mambo mawili matatu hayako sawa, ni nguvu tunazozimaliza katika utafutaji, ni stress tunazotoka nazo kazini brother. Kuna muda tunalala kama watu tusiojielewa, kwa nini tumesinzia, kwa nini tumefika nyumbani. Tunawaza mabosi waliotuamini leo na kutuita kwenye maofisi zao, kesho watatuita tena. Wateja waliokuja leo kwenye biashara zetu na kesho watatuamini tena waje. Wapenzi tulionao ambao wanasema watavumilia michakato ya maisha, kuna muda pia hatuna imani nao, tunaumiza sana akili. Je, kesho tukiamka hatuna kitu watatuvumilia? Brother, au yote anatosha sisi kurudi nyumba za ibada na kupiga ibada, kumrudia Mungu. Tutafute na Mungu wazee, tupunguze uzinzi wanangu. Jambo la kushangaza, hizi vijana ndo tunaongoza kwa kushinda vijiweni, kuonyeshana picha za wanawake tuliolala nao geto, kuonyeshana picha za wanawake tulizowavua nguo kwenye vyumba vyetu na kuonyesha wanetu. Tupo bize sana vijiweni kuhesabiana aina wanawake ambao tumeshawapiga bila kuwapa hela. Tuko bize kuhesabiana vijiweni aina wanawake ambao wenyewe wametutongoza, sisi hatujawatongoza. Wazee, tunajiangamiza. Mbaya kuliko kijiwe chote, hakuna hata kimoja kinachokwambia mwanangu, hili unalofanya unakosea. Sikia mzee, wingi wa wanawake kwenye maisha yako unaua maono. Wingi wa wanawake kwenye maisha yako unaua njia unayoipitia. Utasema ni stori za mtaani. Brother, alikuwepo Suleiman, yule ni mfalme bro. Alikuwa mfalme mwenye kila aina utajiri unaojua. Afu hakuwa tu mfalme aliyechaguliwa na wanadamu. Yule ni mfalme chosen from heaven brother. Ni mbingu zilimchagua. Na nje ya ufalme alikuwa na hekima nyingi na adili na hajaitokea mtu kama yeye. Lakini kukusanya Kusanya kila aina ya mwanamke, kukusanya kusanya kila imani ya mwanamke ndo palipomwangusha ule mshikaji. Mwisho wa siku amekuwa na mwisho mbaya kupitiliza. Bro, unastahili mwanamke mmoja tu kwenye maisha yako, mwanamke huyo ambaye atakuelewa, atakuthamini na atakuombea na ataelea familia yako. Tafuta binti mmoja hapo mjini brother, hemu mpende huyo, hemu mthamini, hemu mjali. Kama unaona ana mapungufu yatengeneze, hakuna aliyekamilika. Unasema unagusa hapa na pale sababu uliyemwacha kuna mambo amwendi sawa, utakuja kukuta mwanangu mtu aliyenyooka. Wote tunakutana tuna nusu nusu za ukamilifu, nusu nyingine tunakutana sisi ndo tunaziweka kwenye mia brother. Huji kukuta kilichokamilika kama hujakamilika, huji kukuta kilichonyooka kama hujanyooka mwanangu, huji kukuta kilicho sawa kama hujakaa sawa. Mungu ana tabia ya kukupa mtu anayeendana na wewe. Hawezi kukuletea mtu mwema wakati wewe ni mbaya, ili hata mwema nao mharibu, umpoteze, iwe hasara kwake. Brother, anza kujitengeneza kwanza, anza kujiweka sahihi kwanza, anza kuwa na hofu ya Mungu kwanza, anza kuwa na ukiasi, anza kuwa na mipaka, utapata mwanamke wa hiyo aina. Bonyeza linki, bonyeza linki.
Ningekuwa kanisani shoga, ningemalizia tu kupanda mbegu.
Yaani amenyoosha.
Ningemalizia kupanda mbegu.
Yaani kaongea kila kitu.
Sio alikunywa maji ya Kilimanjaro ya Rabitoba.
Lazima. Wewe unadhani mtu nondo kama hizo, nondo kama vitu kama hivyo eh?
Ai, angekuwepo karibu.
Yaani mimi niseme tu kaongea kamaliza.
Kamaliza na hakuna sehemu kanikosha yuyu. Kama alivyosema, chagua mwanamke mmoja tu, mmoja tu atakaye kutunza, atakaye kuombea, atakaye hudumia familia, kwa maana ile ya watoto mtakaowazaa, lakini na familia yako wewe, kwa maana ya huyo familia, ndugu za hao wanaume.
Atakaye kuombea. Yes.
Tafuta mmoja wa kutulia naye. Kuna jipya basi chini ya jua.
Sasa wewe umekaa upo na huyo ambaye unamuona hajakamilika, unakuta wengine yuko na huyo Mungu akampa huyo, kashapata mwanamke wake mmoja, lakini anaanza kumtoa kasoro, anaanza kuhangaika kuna vya wanawake wengine mtandaoni. Wewe unayemuona wewe mzuri mtandaoni, mke wako naye alikuwa hivyo hivyo mzuri kabla ya kumuona wewe mzuri mtandaoni.
Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Sema wewe kiasi.
Sasa umekaa sasa hivi unamuona kashachoka huyu naye mwangalia alivyo.
Kapitwa na wakati shepu.
Kalas kalas kabisa, hamna kitu hapa. Anaanza kuhangaika na wanawake wengine au na wanawake sasa ndio wao. Kaka nenda. Tena nenda salama. Nenda salama nenda. Yaani
Umenikumbusha wimbo ule, nenda nenda salama we nakuombea salama.
kabisa. Sasa utafanyaje mtu kama yani kama huyu mwanaume mwenza huyu hapo kaongea na watu mahodari, nakwambia mtu ajisifu mimi. Yaani anajiona shababi kwa kubadilisha wanawake.
Do.
Anajiona shababi leo kuwa na huyu, kesho kuwa na yule, kesho kuwa na, anajiona shababi.
Nimesikitika pale alivyosema, kumbe ndo tabia yenu wanaume. Yaani kwamba mnakaa kijiweni, mnakaa wapi sijui geto, maana hata mageto yanaweza akageuka kijiwe vile vile.
Ndio.
Kumbe mnaonyeshana picha ya wanawake ambao wamekutongoza, wamekufuata DM. Sasa hiyo nayo akili. Yaani nimelala na huyu, nimelala huyu, nimelala na huyu.
Anantaka, umeona? Ambe?
Yaani ovyo.
Anantaka. Afu sijamkubali na kwa hela zake.
Yaani unajisifu wanawake uliolala nao kweli zama hizi.
Oi. Hapana, nishapita mimi.
Aki bro, aki bro.
Nishapita.
Unakaza kumnanga hana kitu, wewe unacho.
Hapo sasa.
Wewe unacho. Ovyo. Kwa hiyo jamani, message sent.
Kabisa.
Karibu na wewe kuchangia, utapiga simu hapa 06, naomba sio nalazimisha. Karibu kutoa mchango wale nilivyosema. Utapiga simu hapa kama kwa lazima.
Asi maelekezo.
Hey, toni niliyotumia.
Unaona kama umewafokea.
Inaonekana nimefoka. Ni hasira hizi za hiki nilichokisikia huku. Pole. Mwaya, karibu na wewe kuchangia.
Tutawaambia pia watoto zetu huko wanapokuwa watoto zetu wa kiume tutawaambia wajue.
Oh yeah. Oh yeah.
Mama ongea na mwanao. Mwanamke ambaye umesikia na Mungu amekujalia mtoto wa kiume, mueleze hayo kijana wako ayajue, sio sifa.
Oh yeah, sio sifa kwa kweli. 0653 23 13 52. Hiyo ndio nambari ya simu ya kutupigia. Karibu, tutafurahi sana kupata simu yako na kupata mchango wako wa mawazo kwenye Bonyeza Link kama ulivyosikia. Lakini namba ya message ni 0 tunasoma message muda sio mrefu.
Na wamemwagika huko. Somo limewaingia. Somo limewaingia.
0683 802966. Hiyo ni nambari ya message. Lakini kwa kuwa leo ni Jumanne jamani, tuna mambo mazuri ya kuambia kuhusiana na afya.
Ndio. Naam.
Kwani tutakuwa tunaimba kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Pambio hapa.
Zoezi hilo si tunaliweza. Zoezi hilo tu. Tupo vizuri.
Hatutaki mchezo.
Kabisa.
Afya ndo kila kitu. Kipaumbele chetu ni afya.
Naam. Sasa leo jamani, katika upande wa afya tunataka tuwakumbushe kitu kimoja. Kwenye maisha, unajua kila siku hapa huwa tunazungumza ama kila siku utakao unasema njaa inaniuma, unawaza utakula nini, unawaza utapika nini. Hizi pilika pilika hapa duniani kote kinachotushughulisha tumbo.
Ewe, we.
Yaani hizo pilika pilika zote ulimwenguni ni tumbo. Kwa Kwa sababu hamna mtu ambaye anakuambia mwisho wa siku wali.
Ndio, you are right.
Njaa ile ndio inayofanya pilika pilika.
Kwa kusema wanawake wanatushughulisha sio kweli.
Uongo wanasingizia tumbo lake.
Kwa sababu wapo wanaohangaika na hawana wanawake.
Kwa sababu kuna watu hawana wanawake lakini wanapilika pilika.
Leo umenifungua jambo.
Mwanamke ni tumbo.
Umenifungua jambo, ni tumbo kweli.
Ni tumbo.
Na lilivyo halina shukurani.
Halina shukrani yeye.
Toka nimeanza kula hivi silingekuwa kupipa Ayubu hili hapa.
Sijui unanielewa vizuri, lakini mtu na wahenga wakaenda mbali, watu wenye matumbo madogo kwa kula hawezekaniki.
Lakini aka toka nimeanza kula.
Ogopa sana wale ndo wanafukia hatari kuliko hata wale wenye matumbo makubwa tayari mafuta yashabana. Kwa hiyo hawawezi kufukia sana.
Jamani.
Sasa basi, tunajivunia kuwa Watanzania wengi sasa hivi tunazingatia usafi wa mazingira na kuhakikisha maji na chakula vinakuwa salama. Lakini tukikuuliza, je, maji yako ya kunywa yamechemshwa au kutibiwa? Sawa hujachemsha, umeyatibu?
Haya sasa.
Umeyatibu maji?
Kwanza wewe kuyatibu tu mtihani.
Wengine wanakwambia yani bwana nanili zile zina harufu mbaya, yani maji yanakuwa hayana ladha, yani maji sio yanakuwaje, mimi hata sipendi kuweka. Usipende tu kuweka. Sema tu maji basi sawa, chemsha kama unaona hayo manini, hayo ma water water yana ladha mbaya, chemsha.
Litakukuta jambo. Mbona?
Mimaji yani mimaji ukiichemsha yani inakuwa zabwa, sijui mimaji inakuwaje.
Sabwa tena.
Sijui inakuwaje.
Wewe unataka tu kuhara damu.
Sijui unaelewa vizuri, nalitamkuta kabisa.
Mimi nakwambia thubutu, tutakupeleka hospitali. Tena ukichemsha kisha poa, yachuje.
We yanakuwa matamu.
So nini nini? Unaweka kitambaa cheupe. Mimi nakumbuka zamani tulikuwa tunafanya kitambaa cheupe ili uone uchafu ulio.
Kitambaa cheupe ndo kizuri ili uone uchafu ule.
Mama alinifundisha unaweka ndoo ama mtungi unachujia mle.
Hata si nyumbani ndo tulikuwa tunatumia hivyo.
Hivi kwa nini?
Unachujia.
Jamani.
Maji ya mtungi ni matamu.
Hivi kwa nini Yesu nimepata idea, acha nikanunue mtungi niuweke nyumbani.
Alafu ile mtungi, unajua mtungi, unajua ulikuwa unafanyaje? Sisi mtungi unajua tunafanyaje? Unachukuliwa yani chombo, unakumbuka kulikuwa na sufuria lile ambalo unabeba mtungi lakini unawekwa mchanga, alafu ndio ule mtungi unakaa pale.
Oya, oya.
Kwa yale maji yakishachemshwa.
Unakaa kwa juu.
Tena kwetu mtungi ulikuwa ni mkubwa.
Ndio.
Kabla hajaja mafriji haya kutuletea maji ya baridi.
Jamani.
Kwa hiyo maji yale yakishachemshwa, yanachemshwa. Sisi baba yetu ile zoezi ndio alikuwa anapenda sana kulisimamia. Yaani swala la kuchemsha maji, baba kila Jumapili ndio alikuwa haya, haya pale chuja ndo, na ndoo mwenyewe ndoo zake zile za maji ya kunywa anazisimamia ndoo zake nyeupe.
Oh. Jamani.
Wakati nakumbuka kuna wakati fulani kuna sehemu moja huku mkoa wa Arusha inaitwa Kirurumo. Kuna maji fulani meupe, kwa hiyo alikuwa anaenda na gari yake ya kazini na ndoo zake anajaza, akirudi hapo yanachemshwa. Yaani japo yale maji kweli meupe ukiangalia hivi, lakini lazima achemshwe.
Ndio.
Na unaona ukichuja pale kwenye kile kitambaa cheupe kwamba umeona? Anatuonyesha umeona? Kwa maji sio masafi, kwa hiyo lazima tuchemshe na tuyachuje. Afu anakaa kwenye mtungi we! Hayo maji nashangaa mtu anasema eti maji ya kuchemsha eti izabwa.
Hatari. Umenitamanisha. Yaani umenitamanisha. Mimi nitatafuta mtungi.
Hii mimaji mizuri ile.
Hivi Ilala sokoni nitakosa mtungi kweli mimi Ilala sokoni au Kariakoo?
Hivi ipo kwanza? Mitungi ipo? Ipo mitungi?
Sijui shoga yangu, ila nitaenda. Mbona kama vyungu vipo mtungi unakosekana?
Vyungu sasa bado tuwavipikia, lakini mitungi sijaiona, vyungu nimeviona kweli.
Ngoja nitajiongeza.
Kwa kweli. Sasa ndugu yangu, hakikisha kila mara unakunywa maji yaliyo salama. Na katika upande wa chakula, haya nikuulize, chakula unachokula kimehifadhiwa vizuri? Au ndio chakula umepakua hapo mama umekiacha wazi? Wapo unawaona nzi, kuna wale usiowaona. Kuna wale usiowaona. Ndio maana unashangaa kila mara unasikia tumbo linapata mvurugiko.
Ndio.
Hakikisha unahifadhi chakula chako vizuri na kuliwa kikiwa bado cha moto. Tusisahau pia kunawa mikono kwa maji safi na sabuni kabla ya kula. Kuna mtu anakuambia bwana, si nimetoka kuna nili hapo nilikuwa naosha vyombo. Miko yeye imeshika maji.
Jamani. Mimi juzi, yani unachokisema juzi tu kimetokea.
Koni.
Tulikuwa familia kubwa nyumbani niliwaalika.
Ndio.
Tukala pilau. Sasa ile saa ndo pilau nishalitenga. Alafu mimi napendaga ile naika kwenye sinia.
Kwenye sinia, ndio inanoga mkiwa wengi hapo.
Alafu wote tunakula mzunguko ehe. So ananiambia mmoja akaniambia mimi nimetoka kufua sasa hivi.
Inisha kuosha we
Mwingine ananiambia mimi nimetoka, nyie msinitanie. Nendeni pale kwenye maji tiririka.
na weni.
Kanaweni mje kula. Taka kuuguza mie.
Sasa kufua kule kwanza umetoka kushika maji ya sabuni.
Eti jamaa mtu anakwambia nimetoka kufua nimesuuza yani niko sawa. Akasema we usinitanie.
Tangu umetoka kule kwenye kufua mpaka hapa hujashika wewe.
Ugomvi ulikuwa mzito shoga yangu.
Kwa hiyo sasa kama tayari unatunza mazingira yako katika hali ya usafi, unakunywa maji yaliyochemshwa au kutibiwa na unakula chakula safi na salama kikiwa bado cha moto, basi wewe umefanya kweli.
Unafanya vyema, unafanya kweli.
Tunasema mtu ni afya, fanya kweli, usibaki nyuma.
Oya. Nyuma.
90.5